Sawa, Diamond Platnumz amerudi kwenye trend tena. Hii ni mara baada ya kutoka Mwanza na mara baada ya kufanya pia performance kubwa sana ambayo imeiletea heshima kubwa sana WCB Wasafi na Tanzania pia kwa ujumla. Na hii ni mara baada pia kupokea kofia kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na ilikuwa ni jambo fulani hivi zuri na kubwa sana kwake, na ile kofia pia Diamond Platnumz ameenda kuijumuisha kwenye tuzo zake ambazo anazimiliki zaidi ya tuzo 50 kwenye kabati lake. So hii ni heshima kubwa pia ameipa hiyo kofia na naendelea kumpa heshima kubwa pia kwenye muziki wetu wa Tanzania na duniani kwa ujumla. Diamond Platnumz anaingia kwenye trend na hii ni mara baada ya kuonekana na mtoto wake Daylan ambaye siku za hivi karibuni amekuwa ameingia kwenye stories nyingi sana. Kama unakumbuka, ikiwa ni miezi kadhaa imepita, ilikuwa ni birthday yake na kulizuka stories nyingi kuhusiana na yeye kuwa mtoto wa Jagwa, japo hawajalithibitisha hilo. Lakini mara baada ya hizo story kuwa nyingi sana, Diamond Platnumz ameonekana na mtoto wake ambaye mara kibao sana amekuwa akiongelewa kwenye upande wa negative sana kuhusiana na ukaribu wake na vitu vingine kama hivyo. So Diamond Platnumz ameanza kuondoa yale maneno maneno ambayo amekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii, na hapa anaonekana yuko kwenye gari akienjoy na mtoto wake akiwa anacheza game na vitu vingine kama hivyo. So ilisikika pia sauti ya mama wa huyu mtoto ambaye anafahamika kama Hamisa Mobetto akimtaka mtoto wake afurahie au asmile kwenye video ambayo alikuwa akichukua, lakini pembeni alikuwa akionekana Diamond Platnumz, na comments zilikuwa ni nyingi sana kwenye ukurasa wa mtoto huyu hapa wa Hamisa na Diamond Platnumz kuhusiana na ukaribu huu hapa ambao umerudi na baba yake, ambao mara nyingi watu walikuwa wakitafsiri kwamba hawako karibu au Diamond Platnumz anajiweka mbali sana na Hamisa Mobetto. So chukua time yako kuweza kuziangalia hizi video alafu utaacha comment yako hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa Cheza Pesa.